Ni mtu wa namna gani huyu anaitwa Joshua? Kabla sijafikiria kuangusha ngome za ukoo, kabla sijafikiria kuangusha mambo magumu kwenye maisha yangu, lazima nianze, okay, nani amefanya hivyo kwenye maandiko matakatifu? Nani mmoja wapo? Joshua. Sasa achana na jua limesimama. Tuanze kwanza, huyu mtu mpaka amesimamisha jua, haijatokea kwa dharura. Kuna personality, lazima nijifunze hiyo personality. Haleluya. Mungu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana. Sasa ninachotaka mjue nini wa Kristo sasa hivi, kuliko mtu akakudanganya kwamba nakutabiria uwe kama fulani. Hizo ni sarakasi juu ya transformer. Hizo ni sarakasi za kupiga juu ya nini? Transformer. Ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu. Kwa hiyo ninajaribu kusummarize tuliokuwa tunayapitia wiki hii, na msisitizo wangu ni huo. Ni huo. Tuache maisha ya uongo. Ni vyema tukaja magotini. Ni vyema ukasema Mungu, okay, nimejifunza kwa huyu Yusufu alikuwa hivi. Nimejifunza kwa huyu Daudi alikuwa hivi. Nimejifunza kwa huyu alikuwa hivi. Nimekuja kwa mtu anaitwa Paulo, nimejifunza alikuwa hivi. Timotheo alikuwa ni mtu wa namna hivi. Nani? Nani? Hawa wote wamefanikiwa. Mimi huwa namwambia watu, sikiliza. Hakuna mtu kwenye ibada hii na wala duniani atakayesoma Biblia asijikute. Lazima utajikuta. Kama unafikiri unaenda kufanikiwa kwa msalaba, kwa nguvu za msalaba, jitafute kwanza kama upo kwenye Biblia. Ni rahisi kujitafuta. Kuna mtu mwingine akienda kujitafuta anajikuta yeye na Yezebeli wamefanana kasoro ya tarehe ya kuzaliwa tu wametofautiana. Sasa kama wewe ni Yezebeli, tafuta mwisho wa Yezebeli ilikuwaje? Vyovyote vile maandiko anasema haya yameandikwa ujifunze, uone unaenda shimoni ama uendi. Jifunze kwa hawa. Jitafute Bwana. Haleluya. Wacha kujitutumua kama Daudi. Daudi kamua Goliath. No, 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 no. Wewe unasema Daudi akamua Goliath, lakini wewe na Yezebeli mama ndio tofauti tu na tarehe ya kuzaliwa. Mungu asaidie sana. Ili uwe Yezebeli, uhitaji jina la Yezebeli. Unahitaji tabia za Yezebeli peke yake. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa hiyo sasa, nini ninachomaanisha hapa? Nataka maombi yaliyogeuzwa. Wengi wenu hapa geuzeni maombi kutoka kwenye mambo marahisi. Tuanze maombi ya kimchakato, ya kukulia tabia ya Kristo. Kukulia tabia ya Kristo ndio inakupa sauti kwenye ulimwengu wa roho. Inakupa uzito, inakupa sauti kwenye ulimwengu wa roho. Karakta ya Kristo Yesu imekuwa. Mtu aliyenyenyekea, maandiko anasema Mungu apinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo wewe mwenyewe umejaa kiburi, ukisemeshwa kidogo tu, ama mume ama mchungaji ama nini, umevimbisha mashavu kama unapuliza moto wa msiba. Haleluya. Na kiburi ni silaha, fitina ni silaha. Ukiwa na fitina na wivu inaweza ikakutafuna. Unakuta mtu amelazwa Mount Meru, amegeuza macho kama degedege. Jamani ni nini? Hatujui, kwa sababu kulipokucha hakuwa anaumwa. Iko hivi. Kilichomuumiza, kuna kijana wa jirani yake ameingia na bati ya msausi nyumbani. Alipoona moyo ukaanza kwenda kama umeunganishwa na sabufa ovyo. Kalazwa eti Mount Meru. Na aseme ukweli. Kwa sababu wivu inafanyisha watu magonjwa. Wivu ni hivi, mtu akifanya jambo zuri, moyo wako unapiga. Wivu ni silaha kamili. Wivu ni zaidi ya tabia. Usikae na wivu. Wivu inaweza ikakugharimu kuliko uchawi. Yaani unao wachawi 10 jirani kwako na unafahamu kabisa ni wachawi. Lakini wivu ndani yako, fitina ndani yako, kiburi, majivuno ni silaha kamili ya kipepo. Inaweza ikakupa gharama kuliko hawa wachawi wote. Since iko ndani yako itakutafuna kuliko wachawi. Kwa sababu iko ndani yako. Haleluya. Haleluya. Kwa ni muhimu sana kuangalia watoto wa Mungu. Hili ni jambo la kufikiri vizuri. Kwa hiyo kumbuka somo letu linasema kukulia tabia ya Kristo huleta ushindi kamili kwa Mkristo. Italeta ushindi. Kanisa lililokulia tabia, nisikilizeni, kukua kwa kanisa sio kupaki magari mengi nje au kujaa kanisa. Unaweza mkajaa kanisa kama kwaya wengi, kama kwaya ya Mwenge, lakini hamna chochote humo ndani. Kukua kwa kanisa unaenda kuchunguza. Hili kanisa liko na miaka mingapi hapa iko? Ina watu wengi sawa. Sasa hawa watu tujue ni Wakristo ama ni kitu gani kinaendelea humu ndani, tuanze kuangalia kwanza. Wana uwezo kiasi gani ya kusameheana. Kama tuna sharika leo, Kuna mitaa leo mwinjilisti haendi kwenye familia fulani kwa sababu hatuelewani. Mwenyekiti wa jumuiya kwenye mzunguko wa nyumba kwa nyumba, kuna nyumba haendi maana na yeye haelewani na fulani. Hii ndio hali inayoendelea. Katikati ya wachungaji kuna watu wenye visa. Yaani unakuta kabisa kwa Tanzania hii na Afrika hii, unakuta mchungaji ana hasira na mwenzake. Hujapata kuona. Watu wasalimiani.